Hi family, mambos. Leo tunaenda kujifunza namna ya kufanya hii style au huu msuko ambao unaniona nao hapa. Nimependeza dao na naenda kuonyesha namna gani nimepata matokeo kama haya na muonekano kama huu, na hii ni nywele gani. Kwa hiyo yote utajua kupitia hii video, na video ya leo nimeifanya fupi lakini inaeleweka. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho ili uweze kuielewa vizuri, na angalia kwa makini ili uweze kuelewa jinsi gani unaweza kupata huu msuko au hii nywele. Nywele ambayo tunaenda kuitumia leo au rasta ambayo tunaenda kuitumia inaitwa Pencil Locs kutoka kampuni ya Darling. Inaitwa Pencil Locs. Pencil ya penseli. Pencil locs kama ambavyo unaiona, na ndani ya rasta unapata hiyo sindano ya crochet. Kwa hiyo ukinunua hii rasta unapata zawadi ya sindano ya crochet. Na mbali na hapo, hii rasta ina urefu wa inchi 21, kwa hiyo inakuwezesha wewe kubana mitindo mbalimbali kulingana na chaguo lako, kwa sababu ina urefu ambao unakidhi mitindo mbalimbali, yani unaweza kubana chochote ambacho unataka kubana. Kama ambavyo unaona nywele yangu nimeibana, nimeisuka njia mbili, yani msuko wa njia mbili. So nakata hicho kincha cha juu cha rasta, kisha naikata tena piece fupi na ndefu. Kwa ile piece ndefu naingiza sindano katikati ya ule msuko wa ile piece ndefu ambao nilikata. Kama hivyo naingiza katikati ya msuko wa hiyo rasta. Kwa hiyo nimeingiza hiyo sindano katikati, isitokeze kwa nje. Kisha naishika nywele yangu asilia naivutia ndani ya msuko wa hiyo rasta. Kwa hiyo ule msuko wa nywele yangu asilia utaingia katikati ya hiyo rasta. Kisha naichambua kile kipisi kifupi ambacho pia nilikikata kama hivyo. Kwa hiyo nimekiachanisha, nimekigawanyisha mara mbili, alafu pia nimekichambua chambua ili kikae vizuri. Kisha naiviriga hiyo rasta kuirudisha katika uasilia wake, kwa sababu nilishaingiza nywele yangu asilia. Baada ya hapo, kile kipisi kifupi ambacho nimekiachanisha na kukichambua ninakivirigia pale kwenye muunganiko wa nywele yangu asilia na msuko wa rasta. Kwa hiyo hicho ndio kitakuwa kama kiunganishi cha rasta na nywele yangu asilia. Kwa hiyo hakikisha unaunga kuanzia chini kabisa na unaikaza vizuri, lakini pia unapoviriga uvirige karibu karibu ili usiache nafasi, ili nywele yako ya ndani isionekane. Na baada ya hapo, kile kinywele ambacho kimebakia kama hivyo unakivutia ndani. Kwa hiyo unaingiza sindano kisha unakuwa unakivuta kwa ndani. Kwa hiyo unaingiza sindano na kutoa, unaingiza sindano na kutoa. Vile ambavyo unaingiza sindano na kutoa, kile kinywele ambacho kimebakia, kirasta ambacho kimebakia kinajiingiza kwa ndani ya huo msuko, yani kinajifungamanisha na huo msuko wa rasta kama hivyo. Hii style inaitwa twitching style, yani hii style design au style, hii technique ya kufanya hivi ya kuingiza sindano na kutoa inafanya msuko wako unakuwa more natural na inafungamanisha rasta yako vizuri, yani inairudisha kwenye hali ya kawaida na inakuwa smooth, yani kiasi kwamba sehemu ambayo umeungia rasta panakuwa hapaonekani. Kwa hiyo inaitwa twitching style. Na baada ya kumaliza twitching style yako, twitching technique, unaipikicha hiyo rasta yako ili kuzidi kuifungamanisha na kuifanya ikae vizuri zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaipikicha vizuri, yani sijui nitumie neno gani, unaipikicha kama ambavyo mimi nimefanya. Na baada ya hapo utaona msuko wako umekaa vizuri, umenyooka vizuri. Kwa hiyo pikicha namna hiyo kwa mikono yako, kwa viganja vyako viwili, inafungamana vizuri na inakuwa more smooth, hakuna vinywele ambavyo vinakuwa vimesimama simama, na nywele yako inaonekana imekuwa more natural kulingana na texture ya hii rasta. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kusuka pencil locs na ikaonekana more natural, yani ikawa kama ni dreadlocks kabisa zimekaa kwenye kichwa chako, na una accessorize na kitu chochote, urembo wote unaoweza. Guys, I love you.